Mostly huku Bungoma vijana wengi hatuna kazi na tumepata hiyo opportunity ametuletea kwa shule yetu. Tunaomba Mungu tu apply tuende pia abroad.
Hapo nyuma kumekuwa na zile fake agencies ambazo hazipeleki watu majuu, lakini hapa tumekuja hapa tuko na officials kutoka the Ministry of Labor, tuko na agencies zote ziko hapa ambazo zinachukua vijana wetu kupeleka majuu. Labda unaweza kuwa hujapata kazi hapa na labda nyota yako iko kule majuu, iko ughaibuni. So tunaambia vijana wetu wajitokeze kwa wingi wapate kwenda ughaibuni, kwa sababu kuna kazi mingi ambazo ziko kule.
Kama vijana, kwa sababu kazi Kenya hakuna. Kasongo ametuhangaisha left right center. Kazi hapa Kenya ukipata kazi ya shilingi 10,000 wanachukua tax ya shilingi 9,000 kuachia shilingi 1,000. Sasa sisi tunasema kazi ya huko juu lazima sisi twende tufanye kazi huko juu, tukuje na madola hapa Kenya, na hapa hatubahatishi.
Mimi nashukuru serikali kwa ajili ya hii fursa ambayo imetupatia kupitia kwa mbunge wa hii eneo bunge la Kanduyi kutoka hapa Bungoma National Polytechnic. Nataka kushukuru kwa sababu hii kazi inaenda kutusaidia sana haswa kama vijana.
Hii programu ya leo imepanua hizo nafasi from what used to be just agriculture, now I think is across the board. Sehemu ya engineering, sehemu za ujenzi, sehemu za hospitality and even business including human resource specialists. Kwa hivyo program imepanuka na tunataka kutushukuru serikali kwa njia ya kipekee kwa kubuni hizi nafasi za kazi. Hii inatupea matumaini makubwa kama TVET institutions ya kwamba our graduates will not go to waste. At least watapata nafasi ya kufanya hizo kazi, kama sio kazi ya kuajiriwa. Mwenyewe anaweza kujiajiri akipata capital.